Na tukiangazia mengine ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanamume mwenye umri wa miaka 45 anayetuhumiwa kwa kuwafunga minyororo wanawe wawili wenye umri wa miaka 6 na 7. Kulingana na nyanya na babu ya watoto hao, jamaa huyo pia amekuwa akiwanyima chakula watoto hao na hawajakuwa wakienda shuleni. Naibu chifu wa kata ndogo ya Maraba Benson Ochango amewalaumu majirani kwa kutotoa taarifa mapema kwa polisi. Mshukiwa huyo yuko mafichoni baada ya kutoroka alipofumaniwa na polisi.
Kupima chakula kwa nyumba inasababisha bibi yake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama mahindi iko, akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli, na bibi yuko hapa amngoje saa yenye atarudi ndio wapike wakule.
Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha amewafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6, kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo.
Tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule, wakasema yeye ndio huwa anaamua wakati anataka waende shule ama wakae nyumbani.